Siku mbili zimepita tangu zoezi la kuwaajiri maafisa wa polisi, ila nyoyo zao bado hazijatulia. Wakazi wa Maua wanadai kuwa zoezi hilo halikuendeshwa kwa uwazi, na hii ndiyo njia pekee ya kudhihirisha ghadhabu yao. Kwa takriban saa nzima, wakazi hawa walifanya maandamano na kufunga barabara ya Meru kuelekea Maua.
Na watu wenye walichukuliwa ndio watu wako wanafaa kuchukuliwa. Walichukuliwa wenye hawakuwa na namba poa, wakaacha watu wenye walikuwa na namba poa, na wenye walikuwa na grades poa hawakuchukuliwa.
Shughuli katika soko la Tigania Mashariki na Muthara zilisimama kwa muda huku maandamano hayo yakiendelea. Lakini kwa upande wao, maafisa waliokuwa wakisimamia shughuli hiyo wamekanusha madai yoyote ya ufisadi au mapendeleo. Na si hawa pekee walioghadhabishwa. Lalama za ufisadi na mapendeleo katika zoezi hilo bado zinazidi kumiminika. Shirikisho la wanunuzi humu nchini COFEK sasa limemwandikia barua mwenyekiti wa tume ya huduma za polisi Johnstone Kavuludi likimtaka kurudia zoezi hilo kwa madai kwamba limepokea malalamishi kutoka kwa Wakenya kuhusiana na zoezi hilo. Shirikisho hilo vilevile linataka maafisa tofauti kuendesha shughuli hiyo mara litakaporudiwa. Mbali na hayo ni kwamba wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na vigezo ambavyo maafisa wa polisi wanatumia kuchagua waliofuzu kuajiriwa kama maafisa wa polisi, wengi wakiripoti kuchujwa kwa sababu ya kovu au sababu nyingine. Na ili kujibu swali hili, tulizungumza na OCPD wa Kajiado Francis Kumut ambaye ni mmoja waliokuwa wakiendesha shughuli hiyo Jumatatu. Na mojawapo ya swala kuu ni wale ambao hawakufuzu kwa sababu ya meno yenye rangi ya kahawia.
If allowed, such a candidate will later complain or raise a complaint that I was enlisted when I had all the teeth, and then now I want the government to pay me.
Katika kuwasajili maafisa wa polisi, kigezo kingine wanachotumia ni nyayo. Walio na nyayo zilizonyooka hawana nafasi katika idara ya polisi.
People with flat feet cannot walk for a long distance because of pressure in their shoes. That is to say, blood will not circulate well because the flat foot has no instep and it is filling the whole boot.
Kulingana na afisa huyu, hawatumii tena kigezo cha zamani cha urefu na uzito wa mtu, lakini wanaangalia kovu walizonazo mwilini. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.